Kuomba ruhusa ya kwamba wengi wako kwenye makazi, tukaambia endeleeni na utafutaji wa riziki, tutakutana tarehe 18 Jumamosi dhidi ya Horoya.
Maombi ya wana Simba ni kuongezewa na mama ifike hata milioni 10, milioni 15 kwa sababu nyie mko kombe la mabingwa.
Mambo ya mama hakuna cha kuchangia hapo.
Ahmed, Vipers Horoya amekaa huko. Alama 3 leo, jumla zinakuwa alama 6. Robo finali tunaichungulia.
Ya robo finali unaiona, yani una haja ya kutumia hata darubini. Ukikapua tu hivi unaona robo finali ile, kwa sababu robo finali iko mikononi mwa Simba wenyewe. Yani hatima ya Simba kucheza robo finali msimu huu ni sisi wenyewe ndio wenye uwezo wa kuamua. Mechi yetu na Horoya tukimfunga hapa, manake ni kwamba tunafikisha alama 9 ambazo Horoya hawezi kufikisha, manake ni kwamba automatic tunakuwa tumeshaingia robo finali. Mechi yetu ya mwisho na Raja Casablanca pale Morocco, tunakwenda kutalii tu na kuchukua tende kwa ajili ya kujiandaa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo robo finali wana Simba tunaiona wala hatuna mashaka. Na Simba inapokuja kwenye mechi kama hiyo ya kimaamuzi huwa tunakuwa watu hatari sana. Mimi niwaambie tu ya kwamba robo finali ile
Ahmed, kispika kimelipa mwitikio wa wanasimba kuja kwenye mchezo huu kwako umekufurahisha kiasi gani?
Ya waliokuja lazima tuwapongeze na ambao hawajaja lazima tuwashukuru kwa sababu hawajaja kwa makusudi, yani ziko sababu za msingi ambazo zimewafanya kutokuja, kazi na mipango mingine ambayo imewafanya washindwe kuja. Lakini sisi kama Simba tumefurahi kwa hawa ambao wamekuja, na wale ambao hawajaja tunaamini wametuombea dua ambao ni muhimu kweli kweli, na wamefuatilia kwenye TV na wamefurahia ushindi wetu huu wa leo. Kwa hiyo hili tumelimaliza, tunaiangalia sasa mechi yetu dhidi ya Horoya. Mechi ya Horoya sina mashaka kispika kitatembea mtaani, lakini tunaamini mechi ya Horoya 60,000 tunakwenda kujaza. Hii ndio ile mechi ambayo watu hawataamini macho yao. Ni mechi ambayo mnyama akitoka hapo anaingia robo finali kwa mara ya 4. Sisi Simba sio watu wa kuishia hatua ya makundi. Simba ni watu wa kucheza robo finali ama nusu finali. Na hivi ambavyo tunacheza, tunacheza kibingwa, tunacheza kimaelekezo, tunacheza kimipango. Unamuweka mtu bao moja, anahangaika nalo kuchomoa, linamshinda wale, nachukua alama 3.
Ahmed, majuzi kwenye hamasa kwa bichi ulizungumza kuwa Chama atakuwepo. Tumemuona Clatous Chota Chama leo.
Ya, Chama hizi ndio mechi zake hizi. Watu ambapo mmekaa mmeshikilia roho mnasubiri ushindi, ndiko ambapo Mwamba Lusaka anakuja kuonesha klasi yake. Hii leo tumemuona Chama wa Champions League, Chama akicheza kwa ubora wa hali ya juu sana. Watu wameenjoy, na kama haitoshi amefunga goli zuri, na mliona kuna moja alikosa kosa kidogo akamsetia Saido akachelewa, lakini alimlambisha mchanga golikipa wa Vipers. Yote kwa yote tunawapongeza nyota wetu kwa kupambana, kwa kuisaidia Simba na hatimaye kuvuna alama 3. Mimi niseme tu ya kwamba Simba haiwezi kufungwa na timu ngeni kwenye mashindano ya Champions League. Simba haiwezi kufungwa na timu ambayo inajifundisha kucheza Champions League. Isingewezekana kufungwa na Vipers. Tumemtumia kama ngazi, tumempiga kwao, tumempiga kwetu, sasa mwacha arudi kwao akaendelee na maisha yake. Hii ndo Simba Sports Club. Sisi ndo wababe wa Afrika Mashariki hii na Kati. Hakuna timu yote katika ukanda huu ambayo inaweza kuja kutusumbua. Tunamshukuru Vipers, ametusaidia kukusanya alama 6. Tunaondoka sasa kuelekea sehemu nyingine.
Historia imeandikwa, ni nadra sana kuona timu za Tanzania zinapata ushindi nje na ndani ya mipaka ya Tanzania. Vipers amekufa ndani na nje.
Ni kawaida, wala sio historia, labda kama umezaliwa jana. Tumempiga Di Agosto kwao, tukampiga Di Agosto kwetu, tukampiga nani yule Nyasa Big Bullets kwao, tukampiga kwetu. AS Vita Club, a giant wa Afrika, tumempiga kwao, tumempiga. Simba ndo maisha yetu.
Historia hizi mnaandika nyie tu, ndio tafasiri yangu.
Simba Sports Club tu. Na sisi tulishasema ya kwamba tunaondoka na ule utamaduni wa kutegemea kushinda nyumbani tu. Tunashinda popote ambapo nafasi inapatikana. Kwa hiyo Vipers tumempiga nje ndani, au tunamwangalia Horoya sasa tunakwenda kummaliza vipi tukacheze robo finali insha Allah.
Salamu kwa Horoya, zungumza na mashabiki tumalize.
Horoya, mimi niwakaribishe sana Benjamin Mkapa, hawajawahi kufika eh? Lakini watafika safari hii na watakutana na atmosphere ya moto kweli kweli. Tuwaambie tu kwamba tunafahamu mechi itakuwa ngumu sana, kwa sababu hata wao wamekuwa bora sana kwa siku za hivi karibuni, lakini lazima wajue ya kwamba wanakuja kucheza na Simba Sports Club ambaye anahitaji kutimiza malengo yake ya kucheza robo finali. Tutafanya kila tunachoweza, tutapambana iwezavyo, na hiyo tunasema ni mechi ya kugawana urithi. Aidha apate yeye ama tupate sisi, lakini kwenye hili atakosa yeye, tutapata sisi.
Zuena ameonekana.
Amebadilika.
Amekuwaje?
Amechukua alama 3 Zuena.
Ahmed, nikushukuru sana.
Tunashukuru sana.
Ahmed Ally, tumeona mashabiki wamekuwa sio kwa kiwango kile ambacho tumekiona.
Yep.
Shida ni nini mashabiki kuto kujitokeza kwenye mchezo mkubwa kama huu?
Ukisema shida ni nini, maana yake nikaulize kila shabiki kwa nini hajaja uwanjani.
Oyo.
Yote kwa yote ni kwamba sisi kama Simba vile vile tulifahamu mechi hii isingekuwa na mwitikio mkubwa kwa sababu siku hii ni ya kazi, Jumanne. Hao naona ambao wamekuja hapa wamesacrifice vitu vingi sana kuweza kuja hapa, wameipigania Simba yao. Kwa hiyo hao ambao wamekuja, sisi kama Simba tunawapongeza, na wale ambao wameshindwa kuja vile vile tunawashukuru kwa sababu tunaamini wametuombea dua, na kama haitoshi walikuwa nasi bega kwa bega na hatimaye Simba ikapata ushindi. Kwa hiyo hili limekwisha. Siku ya leo ilikuwa ni ngumu sasa na kama haitoshi kwa mfano nikupe mfano mmoja, ili shabiki kwa mfano atoke Dodoma kuja kuiangalia hii mechi, maanake ni kwamba inabidi atoke Jumatatu aje Dar es Salaam aangalie mechi Jumanne, labda aondoke usiku ama aondoke Jumatano. Kwa hiyo tayari hapo ana siku 3 ama 2 za kukosa kazi. Sasa kwa nature ya nchi yetu, maanake ni kwamba ukishakosa kazi siku 2 siku 3 umejiweka kwenye wakati mgumu. Kwa hiyo wale ambao hawajaja, sisi tunawapongeza kwa sababu wamechagua njia sahihi ya kuipigania Simba, lakini inakuja mchezo wa Jumamosi tarehe 18 dhidi ya Horoya. Tukutane Benjamin Mkapa, twende tukaipeleke Simba robo finali.
Twende kwenye mahesabu hapo, mahesabu yamekaaje?
Oyo.
Maana ulishatupigia mahesabu mara kwanza yakavurugika, sasa tupe mahesabu mengine.
Mahesabu yetu ya awali leo ndio ilikuwa tufuzu robo finali. Kwa sababu tulikupiga hesabu vizuri kwamba tunachukua 3 kwa Horoya nyumbani kwao, na tulikuwa tuna huo uwezo, basi tu mpira ukaamua vinginevyo. Alafu tulikuwa tunachukua 3 za Raja hapa, mambo yakawa tofauti, tulikuwa tuchukue 6 kwa Vipers. Kwa hiyo mpaka muda huu tungekuwa na 12, lakini mambo yamekwenda rijojo. Namshukuru Mwenyezi Mungu, bado tupo kwenye mipango yetu. Hesabu hivi sasa ni kwamba tuna alama 6. Mechi yetu na Vipers na Horoya, tukimfunga Horoya tunafikisha alama 9, alama ambazo Horoya hawezi kufikisha, labda ongezewe mechi nyingine na CAF. Kwa hiyo manake ni kwamba mechi yetu na Horoya ndiyo mechi ya kuamua mustakabali wa mnyama, ndiyo mechi ya kumpeleka Simba robo finali, ndiyo mechi ambayo tunakwenda kuandika historia ya kucheza finali back to back to back na to back tena.
Raja walikuja walipasua mtu hapa hapa, na pengine ni nini ambacho najiaminisha kwamba Horoya hapa wanaweza kapasuka?
Acha kufananisha Raja na Horoya. Ni watu wawili tofauti, ni mbingu na ardhi. Horoya tunamweza sana, Horoya tunamudu, Horoya ni size yetu sana. Mechi ambayo ametufunga kwao, alitufunga goli moja, lakini baada hapo akashikilia roho. Lakini kama haitoshi, makosa yetu sisi Simba ndiyo ambayo yalimnufaisha Horoya. Anakuja Benjamin Mkapa, sehemu ambayo hautegemei Simba kufanya makosa mengi kama ambavyo tuliyafanya kwenye mechi dhidi ya Horoya, kwa mechi ya Horoya ya kwanza. Kwa hiyo hatuna mashaka. Tunaamini mechi itakuwa ni ngumu, very tough, kwa sababu hata wao wanafahamu ndiyo mechi yao ya kuamua mustakabali wao. Lakini niseme tu kwa kinywa kipana, hakuna timu yoyote ambayo itakuja